Angalia hivyo hivyo. Nataka talaka yangu.
Zule mke wangu.
Sitaki msamaha, sitaki kitu chochote, nataka talaka yangu. Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani? Nikupe nini mpaka ulizike? Eh? Mimi nimejitahidi, nimekupenda, nimejitoa, na kati unajua kabisa maisha yetu ni magumu, lakini hakujali nikomenda huko. Kwa nini lakini unanifanyia hivi?
Mazule, naomba msamaha mke wangu. Nakupenda sana, nakupenda. Na yote yametokea kwa sababu ya ibilisi tu, shetani, kwa sababu yule binti. Binti kanishawishi na visenti vyake vidogodogo. Mazule, naomba unisamehe mke wangu.
Unafanya vitu makusudi, unakuja kushindikizia shetani, unamsingizia shetani. Ni kweli unachokisema?
Naomba unisamehe mke wangu.
Mimi sitaki cha msamaha, sitaki kitu chochote. Nishakwambia nataka talaka yangu.
Oa. Unamwona yule demu yule? Ah, yule demu hafai yule.
Hamna bwana, demu kali kabisa.
Maji mara moja pale.
Wewe sikiliza, huyu ndo aelewi.
Hamna, nyinyi mnazingua bwana.
We juzi tu ukusikia amefumaniwa na mume wa mtu, nusu apigwe kakimbia yule demu. Au kusikia?
Sio kweli mnampakazia.
Ah, sikiza, wewe usiongee sana, mwache. Nenda kaingie. Si tupo hapa kijiweni, utakuja kutuhadisia.
Ana ukali gani?
Nyinyi mna shida, sema mjui kutongoza ndio shida yenu.
Ah ah. Ana ukali gani? Yule mbaya kabisa, mbovu kabisa, ana ukali gani?
Azo lake umesikia? Anang'ang'ania, kachanganyikiwa na makalio yale, kachanganyikiwa na miguu ile, sijui ya bia, sijui ya pombe gani. Ana data.
Hamna.
Oa. Sasa mida basi sije nikakaa kijiweni afu nikaonekana na mimi mnafiki.
Hamna, hauna lolote.
Mwacha avagae huyo. Atajichanganya huyo. Wewe utajichanganya.
Kupondea mademu tu kila siku. Kwa hiyo wapi hiyo? Ndio aenda kumfukuzia nini?
Ah, wewe mimi siwezi kufutia mazingira kama yale mwanangu. Mimi na shughuli zangu kibao.
Wewe unazingua bwana. Alafu siku nyingine kazi ya kupondea mademu wakali nyinyi mnazingua.
Sasa nakwambia taarifa za
Hamjui kutongoza, shida yenu bwana. Mimi ngoja nijikatae kwanza.
haona lolote, nenda kajivagae pale. Utakufa na kilo moja.
Bora nimekukuta mwana.
Ah, vipi baba?
Fresh, niambie.
Ah, kama kawaida.
Kama kawa niaje?
Fresh. Mambo yanaendaje?
Ah, fresh vipi ya?
Ah, shwari.
Ah, afadhali nimekukuta mwanangu.
Ehe, tupo hapa kijiweni sisi.
Ah, nashukuru kukukuta.
Ndio baba.
Manake mwanangu da. Wanaona maisha magumu.
Ndio.
Maisha magumu kinoma.
Ah, maisha mwanangu si magumu kila mtu baba.
Ah, kaka. Nimekuja kama unavyoniona. Maisha yangu yako vibaya sana. Naomba unisaidie na mimi nipate mchongo.
Ah, mchongo gani tena huo?
Mwanangu, nitafutie mchongo wa bodaboda na mimi nipate chombo kama hicho.
Ah, kazi ya bodaboda itaiweza rafiki yangu.
Kaka, mimi ni mwanaume. Nitajitahidi kupambana.
Yaani kazi hii hapa ukitoka nyumbani ukienda ukirudi salama, unamshukuru Mungu. Kazi ngumu hii ndugu yangu, kila siku watu wanafariki. Wewe utaweza na una uzoefu wote kwenye hii kazi.
Nahitaji mtoto wangu nimpeleke shule. Nahitaji mke wangu nifungulie biashara. Kwa nitapambana ili familia yangu ikae vizuri.
Ujue hii ni lawama rafiki yangu. Mimi nakwambia ukweli kwa sababu hivi vyombo hivi usivichukulie poa. Unajua hivi una habari yule nani yule rafiki yako yule ulikuwa unazoa zoa naye taka yule Joshua.
Joshua. Si Joshua yule niliyokuwa nazoa naye taka.
Joshua amefariki. Kwani wewe una taarifa? Na wakati yule ni rafiki yako ambao ulikuwa unazoa naye taka, una taarifa Joshua amefariki? Kifo chake chenyewe. Hapa tunavyoongea mimi na wewe, jana wamesafirisha msiba wake kupeleka mkoani, na kitu kilichosababisha umauti wake ni bodaboda. Na sasa mbaya zaidi sio kwamba alikuwa anaendesha, alikuwa amepakiwa.
Kwani
Dereva kaenda ku overtake sehemu ambayo sio salama, wamekutana na roli babu. Hivi ninavyokuambia Joshua mkoani.
tembo tembo.
Yaani wewe ni rafiki yake na Joshua mkubwa, hizi taarifa hauna. Kwa hiyo taratibu ndo kama hivyo ninavyokuambia, mazingira ni magumu sana, lakini nitaongea na rafiki yangu mmoja hivi, huwa ni mjanja mjanja au kama dalali dalali hivi. Nitaongea naye kuhusiana na hiyo issue ya kazi unaitaka, sawa?
Ndio.
Lakini hata kama sio bodaboda, akutafutia kazi nyingine tu kule ofisini kwao. Kama ikishindikana hiyo kazi hiyo ambayo atakupatia, basi utarudi, mimi nitaangalia jinsi ya kuishi na wewe, ila itabidi nikufundishe kwanza, sawa?
Haina shida.
Utulivu uonekane kwanza, alafu ndo nikutafutie sasa huyo tajiri atakayekupa bodaboda, sawa mwanangu?
Sawa, nitashukuru sana.
Mwanangu, maisha yamekupiga mpaka upara huu umeondoka, mpaka umekonda. Unajua kipara kilikuwa huku, lakini sasa hivi naona kinasogea.
Wewe acha tu. Wewe acha tu mwanangu. Basi mimi nitashukuru sana ndugu yangu.
Basi poa, usiwaze.
Poa, acha basi mimi nifike mbele hivi.
Poa poa.